Muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji!
Mtazamaji, natumai hali yako shwari popote pale ulipo. Karibu katika kituo chetu ili tuweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea. Lakini kabla hatujaweza kuendelea, ikiwa ni mara ya kwanza tumepata kupatana ama ikiwa ni mara ya kwanza kwako wewe kuweza kujiunga nasi, na kuomba chukueni nafasi ama dakika zako chache uweze kutia subscription na kwa maana ya kuendelea kutufuatilia ili uweze kuzipata taarifa zetu punde zinapotokea. Lakini pia ukipata muda zaidi weza kushare zetu kwa vikundi vichache ili kuweza kuhakikisha kwamba familia yetu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Msikilizaji, sasa msikilizaji, nipo hapa kwa kupasha ambayo yameweza kutendeka ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata ufahamu zaidi. Sasa msikilizaji, polisi wameua kijana mmoja Tarime. Baada ya kuua kijana huyu Tarime, vijana katika eneo hili wameuchukua mwili wake kijana yule wakautia kwenye jeneza, kisha mwili huu wanaurejesha kwa polisi. Sasa kumeweza kupatikana kundi kubwa la vijana hawa ambao wamejikusanya na kufanya maandamano ya kuelekea polisi, ambapo kwamba wanarudisha mwili wa kijana huyu ambaye aliweza kuuawa na polisi, bila shaka kwa kutumia risasi, msikilizaji. Sasa vijana hawa wanaandamana wakiwa wameubeba mwili wa kijana huyu katika jeneza kama vile unavyoweza kutazama katika video hii.
Samia muuaji! Mama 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 Samia muuaji! Polisi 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 muuaji!
Wanaupeleka mwili huu katika polisi ama kituo cha polisi kilichoko Tarime. Kwa mbali utawasikia vijana hawa wakiimba nyimbo wakisema kwamba polisi wameua, lakini pia wakimtaja Samia kama muuaji mkuu. Na msikilizaji, ni kikundi kikubwa, sio watu wachache. Wamemtaja Rais Samia Suluhu kama muuaji mkuu kupitia kwa idara ya polisi.
Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji! Mama Samia muuaji!
Sasa maandamano haya yamekuwepo na yalianza siku ya jana, msikilizaji, na siku ya leo yameweza kulipuka zaidi baada ya vijana hawa Huenda wakachukua mwili wa kijana yule aliyeweza kuuawa, wakatembea naye, wakatembea na jeneza lililobeba mwili ule kulipeleka polisi. Msikilizaji, sasa taarifa hizi zinatuonyesha picha gani na uongozi wa nchi ya Tanzania? Msikilizaji, polisi wapo kwa ajili ya kulinda maisha ya wananchi, lakini sasa polisi wameweza kutumika kutekeleza yale ambayo serikali inahitaji kutekelezwa bila kujali iwapo ni mema, mabaya ama ya aina yoyote. Polisi wameweza kutumiwa kama chombo cha kutekeleza maovu na kuweza kufunika uovu uliopo katika serikali. Wananchi kwa upande mwingine wanajaribu kueleweka na serikali ama kuonyesha ghadhabu, lakini polisi wanaishia kuyamaliza maisha yao, jambo ambalo linasababisha ukweli uendelee kubaki kutojulikana, na serikali inawalazimisha watu kuishi maisha mabaya, lakini kuonyesha kwamba wanafurahi tu, kwa sababu serikali haibadiliki, viongozi ni wale wale, mauaji ni yale yale, yanaendelea tu. Siku hadi nyingine utapata tu taarifa, kuna mtu ameuawa sehemu fulani, aliyetekeleza hivyo nani, ndio hivi na hivi, unapata taarifa ni zinarudi tu pale pale. Mtazamaji, Samia ameweza kutajwa ama ameweza kuhusishwa na vifo vya waandamanaji kadhaa na vya watu kadhaa, wengine hata wasiokuwa waandamanaji. Njia mwafaka ya kuendelea mbele ni ipi? Kwa sababu bila shaka kusubiri kutizama vifo haiwezi kuwa ni bora ama ni kitu bora kuendelea kukifanya. Lakini pia ugumu zaidi unaendelea kuonekana katika kuiondoa serikali mamlakani. Sasa njia ipi ndio itakuwa bora zaidi? Mtazamaji, achia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kwamba nipo hapa kila siku kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kukutaarifu na kukueleza yale ambayo yameweza kutokea ili kuhakikisha kwamba unapata kuelimika na unapata kufahamu zaidi masuala ya kisiasa yanayoweza kutokea karibu na wewe. Zidi kupiga subscription, lakini pia ukipata muda zidi kushare kanda zetu ili kuhakikisha kwamba familia yetu inazidi kuwa kubwa zaidi. Msikilizaji.